Unachukua unaweka kichinjio tarehe 27. Huwezi kukipata kama hutajiandikisha hizi siku mbili.
Serikali ilitoa siku 10 za kujiandikisha, zilianza pale tarehe 11 ya mwezi wa 10 na zitamalizika kesho tarehe 20 ya mwezi wa 10. Akikuuliza najiandikisha kwa ajili gani, mwambie lengo la kujiandikisha ni ili uwe na sifa ya kuitwa mpiga kura. Akikuuliza kura ninapiga lini, mwambie tarehe 27 ya mwezi wa 11 ndiyo siku ya kupiga nini kura. Akikuuliza nampigia nani kura, mwambie tunao viongozi wetu wa serikali za mitaa ni wakina nani. Mwambie tarehe 27 tunakwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji. Mwambie tarehe 27 utakuwa na haki ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji. Mwambie tarehe 27 utakuwa na haki ya kwenda kuwachagua wajumbe wa serikali ya kijiji ambao wako 25. Lakini niongeze kidogo kwamba kuna mabadiliko madogo yametokea kwenye ratiba ya uchaguzi. Hivyo viongozi wetu ambao wapo ama walikuwa madarakani, ratiba inaonyesha kwamba leo tarehe 19 ndio inakuwa ukomo wa uongozi, na ile tuliyokuwa tunasema tutachukua fomu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 kuchukua na kurudisha. Sasa serikali imetoa ratiba nyingine kwamba fomu zitaanza kuchukuliwa na kurudishwa kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 10 hadi tarehe 1 ya mwezi wa 11.
Nchi yetu hii ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo tunatumia demokrasi kila baada ya miaka 5 kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao watatuwakilisha matatizo yetu kwenye ngazi tofauti tofauti za serikali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii na mimi leo kuzungumza kwamba wana Hedaru shime sana. Tunataka mpaka ikifika kesho muhakikishe kwamba viongozi wetu watapatikana kutokana na watu wengi wanajamii. Mkiacha kujitoa, ndio sasa mnaendeleza malalamiko yasiyo na msingi. Fursa hii ni fursa yenu ya kuhakikisha kwamba mnachagua kiongozi mwadilifu, kiongozi mnayempenda, kiongozi mchapakazi, kiongozi anayependa maendeleo.
Kichinjio tarehe 27 huwezi kukipata kama hutajiandikisha hizi siku mbili. Tunaelewana Wanahedaru? Lakini naomba niwaambie, lazima mchague viongozi bora na sio bora viongozi. Hivi mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Chagueni viongozi ambao watabeba shida zenu. Tunaposema tunataka mabadiliko ya kweli, mabadiliko yanaanzia kwenye uchaguzi. Lakini huwezi kumchagua kiongozi kama hujajiandikisha. Naomba sana mjitokeze kesho na leo tumalizie hili zoezi ili muweze kupata haki yenu ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.